Muhammad Rasulullahi.
Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Amen.
Kuna mzigo umebeba?
Amen.
Hakuna mzigo umebeba. Sawa ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Amen.
Sawa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu.
Sawa.
Tuangalie Biblia inakwambiaje ukisilimu.
Yes.
62:2 baba, ile kitabu cha Isaia.
62:2 Isaia
Hey,
62:2 nasema,
iseme baba,
62:2 nasema, mataifa wataiona haki yako
mpe maiki. Tunaambiwa kwa sababu umekuwa Muislamu, mataifa wataiona haki yako. Sawa?
Ndio.
Mpe maiki,
na wafalme wote watauona utukufu wako,
mpe maiki. Tunaambiwa na wafalme wote wa duniani wataona utukufu wako. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Haya, twende baba.
nawe utaitwa jina jipya.
Nawe mpe maiki. Nawe tunaambiwa utaitwa jina jipya. Sawa?
Ndio.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Yesu Isa mtoto wa Mariamu, kuna Yahya Yohana Mbatizaji. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Muhammad, kuna Yaqub. Ungependa gani? Chagua jina moja ndugu yangu. Eh?
Abdi.
Anasema Abdi. Karibu sana ndugu yangu Abdi. Allahu Akbar.
Abdi nane?
Mwenyezi Mungu Abdurrahman.
Abdirazak, Abdulkarim.
Utaitwa Abdurrahman. Sawa ndugu yangu? Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu. Unaitwa Abdurrahman Bwire, sio? Ulikuwa unaitwa Bwire, utaitwa Abdurrahman Bwire. Karibu sana katika Uislamu. Waislamu wako wapi wenyeji wa hapa?
That Jesus was there in the beginning. And wacha nataka nikupatie verse ingine. John hiyo bado 14. This word was made a flesh. And this word which was made a flesh, it became the Son of God. That was there in the beginning. Na ndio tukisoma from hiyo 14 ukiteremka hapo chini, Yohana anaambia watu huyu ndio nabii ambao niliwaelezea atakuja. Alikuwa anahubiri akiwa kule akikula, wakati alikuwa anakula nzige na asali. So yeye ndiye alikuja, penye alikuja ndio aliweza kuelezea watu huyu ndio ule mtu niliwaambia atakuja, ambaye alikuwa hata mbele yangu. So Jesus was there even before as God. So he was made a flesh for us to be saved today as Christians. So sisi ndio nasikia hapo kwa kitu yenye mnasema Yesu ndio mwokozi wetu na ndio Mungu wetu.
Asante.
Alitukufia kwa dhambi zetu.
Ngoja. Nafikiri umeongea, nimekusikia. Asante sana. Mimi nakuuliza katika hiyo maneno yako, nakuuliza kitu kidogo tu.
Niulize.
Asante sana. Neno ni nani?
Neno ni Mungu.
Neno ni Mungu.
Ndivyo.
Sio Yesu.
Neno ni Mungu.
Sio Yesu.
Na neno ndio lilifanywa likakuwa Yesu.
Sasa mimi naenda taratibu. Sasa mimi naenda taratibu.
Nakupata.
Neno ni nani?
Neno ni Mungu.
Sio nani?
Na likabadilishwa likakuwa Yesu.
Ngoja kidogo.
Kwa hiyo basi ndio nataka kupeleka.
Taratibu. Kati ya ngoja kidogo. Kati ya Yesu na Mungu, nani mdosi?
They work all together. Hakuna hata Biblia inatuambia there is no any other greater than the other.
Nisikize. Hiyo work all together sio ni maneno yako, sio kwa kitabu.
Ni Bible.
Nakuuliza hivi, kati ya Baba na Mwana nani mkuu?
Ni Baba.
Ni Baba.
Ndivyo.
Kwa hivyo Baba ndio nani?
Ndio Mungu.
Ambaye ndio nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu mwingine?
Kuna Mungu ni Mungu, lakini kuna Baba, kuna Mungu Baba, Mungu Mtoto na Mungu Roho.
Oh.
They work
Sana.
They are all Holy Trinity.
Haya, tulia sasa.
Yeah.
Twende taratibu sasa.
Ndivyo.
Kwa hivyo Mungu ni watatu ndani ya moja.
Thank you.
Asante sana. Unaonaje tuwakague? Unaonaje tuwakague?
Kando hiyo ni mimi nataka kukuthibitishia.
Ah,
Leo
wewe wacha kuongea tu sana sana.
okay sana.
Mimi nimekupatia chance, umeongea, nimenyamaza, wacha na mimi niongee. Asante sana. Biblia unaamini?
Eh?
Biblia unaamini?
Naiamini.
Haya, msomaji 3:26 Matendo ya Mitume.
3 3:29 Matendo 3:26 Matendo inasema 3:26 Matendo.
29. 26. 26 Matendo ya Mitume. Ndiyo.
Alafu kuna walokole wanasema huyu amejikoroga, wao wanajua zaidi.
Haina shida, tunakuja huko.
3:26.
Pia kuna pasta pale.
Hawa wanalalamika sana, wanasema huyu jamaa amejikoroga sana, amekoroga Ukristo.
Aha.
Inasema Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu.
Aha. Mpe maiki. Mungu anamfufua nani?
Mtumishi wake
Kwa hivyo Yesu ni mtumishi wa nani?
wa Mungu
Kwa hivyo yeye sio nani?
wakati alikuja hapa duniani, let me
Tulia, tulia, tulia kwanza kidogo. Kwanza usijaribu kutoroka maneno ya Biblia.
wacha nikwambie. Ye alikuja,
Andiko irudiwe tena. Irudiwe tena, irudiwe tena.
Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu.
Mpe maiki. Wewe na Biblia nani kweli?
nakubali nami nakubali.
Biblia inasema Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu alikuja kama mtumishi wa Mungu hapa duniani.
Tukubali tukatae. Hapa.
Sent by God
Kumbe aliletwa duniani kama nani?
kama mtumishi, na through kama yeye angefanywa
Kwa hivyo yeye ni mtumishi wa nani? Kwa hivyo yeye ni mtumishi wa nani?
wa Mungu,
Yeye sio nani?
alikuja kama mtumishi hapa duniani. Alikuja kama mtumishi. That's why he was made a word, and the word was made a flesh. So alikuja kama mtumishi hapa duniani na Mungu akamfufua. Nauliza, nani mwingine ushaisikia amefufuliwa na Mungu?
Mpe maiki hapo. 20:17 Yohana kwanza.
20:17 Mambo ya Yohana 20:17.
Ndiyo. Nampeleka tu pole pole tu.
Atajua tu polepole.
Aha.
20:17.
Aha.
Inaye baba inasema hivi.
Mhm.
17 Yesu akamwambia usinishike.
Aha. Yesu anaambia yule mama usinishike.
Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Aha. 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 Eh. Aha. Naye hebu mpe maiki. Hapo umeelewa statement ya kwanza?
Ndivyo.
Yesu anaenda kwa baba yake, na huo baba yake Yesu ndio baba yake.
Baba yake ndio baba yetu,
Haya, twende
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu naye mpe. Mungu wa nani?
Mungu wake
Mungu wa nani? Nani huyo?
Yesu.
Kumbe Yesu ako na Mungu wake, sawa?
Yesu
Akaja kitabu. Kumbe Yesu ako na Mungu wake, sawa?
ako na Mungu wake,
Na huo Mungu wake ndio Mungu wake na nani?
ndio Mungu wetu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wa?
Ndivyo Yesu alikuja hapa duniani, alikuwa mwanadamu.
Kumbe Yesu sio nani? Alafu
Akiwa hapa duniani lazima ange act as a human. That's why he was ndivyo.
alikuja duniani. Sasa hii tunaongea saa hii. Saa hii tunaongea hapa Kayole saa hii. Yesu saa hii yuko wapi?
Ako mbinguni,
Ako mbinguni, ako mbinguni kama nani?
ako kama mwana wa Mungu na bado he is God
Ako kama nani? Hebu sema kabisa statement yako tusikie. Ako kama mwana wa Mungu na nani?
na Mungu.
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia iko kweli,
Ikisema kitu utakubali, ukikataa.
sikatai.
Na ukikataa utakataa saa hii.
Nakataaje?
7:55 Matendo ya Mitume.
Mambo ya Matendo 7:55 yasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Inasemaje? Hebu ngoja maiki kwanza. Roho Mtakatifu anadanganya. Umeshaisikia Roho Mtakatifu hata siku moja amedanganya?
Right.
Haya, mpe amalize.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu.
Ndio. Wapi? Ndio. Ndio. Ndio.
Pole baba, nimechanganya. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa Kuume wa Mungu akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Aha. Aha. Ndio. Twende na Yesu. Aha. Ehe, twende. Ndio. Tazama. Ndio. Amefanyaje?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu huko mbinguni.
Wapi huko? Ehe. Wapi huko? Hata Mike.
Anayo.
Tumepanda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Tumeambiwa Yesu ako kule mbinguni, amekaa mkono wa kulia kama mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Ni mimi nimesema? Ni wewe umesema?
Yesu hakuwa mwana wa Mungu hata akiwa hapa duniani.
Eh?
Yesu hakutaka kujipiga kifua.
Sasa wewe unamsemea?
I know.
Wewe unajua kuliko yeye?
Sijui kuliko, lakini hivyo that's how I know.
Wewe unajua kivyako, si maandiko, si maandiko.
Hivyo najua because I know Son of God.
Kwa hivyo wewe unataka yale yako wewe unajua, si ya vitabu.
Hivyo nimesoma, najua iko hivyo.
Ulisoma nini?
Nimesoma Jesus is Son of God and Jesus is God.
Na tunaambiwa na Biblia saa hii Yesu ako mbinguni kama mwana wa,
Alienda kama mwana wa Adamu.
si alienda.
Yeye anasema ni mwana wa Adamu.
Sasa wewe utakubali utakataa?
Yeye akisema yeye sema hivi. Wenye walikuwa wanatuelezea, they say that Jesus was Son of God. Even God himself said, this is my only beloved son.
Mpatie yule pastor mic. Haya, chukua mic.
Haya, mchungaji kuja, wacha kupepeteka.
Kaa hapo.
Kaa hapo na rafiki yako, atulia hapo, utapewa mic.
Kaa tu hapo. Kaa hapo.
Usijali, hata hatulali tunaenda.
Habari yako.
Bwana asifiwe. Kwanza
Habari yako kwanza. Ukienda kwa mtu, kwa nyumba ya mtu, unangojea ukaribishwe. Sasa ndio tunaanza. Hata wewe siwezi kuja kwako tu kwa nyumba yako na niingie bedroom mara moja. Naweza ingia? Hawezi. Ukija kwangu tunakasalimiana, tunakaribishana, tunajuana kwa majina, ndio hivyo. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe unaitwaje?
sasa ndio umeanza kuamkiana vizuri, maana ulikuwa umeniuliza Kipeni Muislamu, mimi ni Mkristo.
Ehe. Sasa ngoja kidogo.
Tunasalamiana
Ngoja mchungaji, tunaanza kwa taratibu. Mimi nakusalimia na salamu zetu za Kiislamu. Salamu alaikum. Mbona Mike siongee? Nimekataa. Oh. Haya, Hassan.
Hakuna mtu anakunyongea. Bado tunakunyongea wewe ni nani? Wewe si ni pastor.
Haya, weka mawe hiyo. Haya. Weka hiyo kitu ndio tuweze kuendelea. Hassan, fanya haraka kidogo.